Spotlight.
Mapopo ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kutoka kwa Damian Soul. Kwanza ilikuja kiutofauti na vile ambavyo watu walikuwa wamemzoea zoea kumsikia na nini. Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Yaani hii ngoma uchezaji ulikuwa ni mwingi sana, lakini pia watu waliipokea kwa ukubwa sana na waliipenda sana ngoma yake ya Mapopo. So tuko naye humu ndani kwenye Spotlight kwa siku ya leo. Tunamjua Damian Soul ni moja kati ya mtu ambaye ni mnoma sana, na kama mnakumbukumbu nzuri mwaka huu kwenye Sauti za Busara alikuwepo na alifanya performance fulani vya amazing sana, alitisha sana, ni mtu fulani hivi ambaye anaua sana kwenye live performances. Yaani ukitaja top 5 ya wale wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye live, basi Damian Soul lazima ahusike kwa sababu ni mnoma sana huyu jamaa. So Damian, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Na Damian, umekuwa kwenye game for a while now, wewe sio mgeni kwenye game. Unaijua vizuri sana game ya Bongo Flava, lakini kidesign kama haupo pale ambapo ulitakiwa kuwepo, au ni kwa sababu nguvu yako nyingi umepeleka sana kwenye masuala ya band na sio muziki kama muziki huu wa kurelease release?
Mi niko pale, wewe ndio uoni au mi niko pale siku zote. Mi am the top of this game, bro. Sipigi makelele, unajua kuna watu sina wasemaji. Naomba wasemaji labda waje, tutaongea biashara nyingine na wasemaji watanisemea, lakini mimi asili yangu sio mtu sana napenda kusema sema, napenda vitu viseme au watu wanisemee. Na ukiangalia recently wasanii wenzangu wengine wakubwa wameweza kunisemea, unaelewa bwana, kama unafuatilia kwenye mitandao. So it's a blessing. Tumeumbwa tofauti, tunabidi tu appreciate hivyo vitu. Mi niko very very active na nimetoa ngoma mpya inaitwa Sale Sale featuring Ben Soul. Umeona bana, ngoma zangu zote zilizopita kali na zinaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo shows zinapatikana. Nini kingine unataka? Mi nashukuru Mungu tu na hatua zinaendelea. Show kubwa inakuja Access hapo mwezi wa 8 na mwezi wa no, mwezi wa 11 na Sho Madjozi hapa hapa Warehouse. Tutakuwa na wasanii kutoka Ghana, Kenya, big international shows. Damian anakuwa booked miezi 6 nyuma. Wewe unasemaje eti siko wapi? Mi niko hapo juu ya hicho kilele. Yeah bro. So sijapata makelele, ila naamini kwamba kupitia nyinyi ndugu zangu ambao mmepush muziki wangu, basi watu wataendelea kufuatilia zaidi na kujua more details za Damian Soul. Napatikana katika Instagram yangu DAMIANSOUL, yani Damian Soul.
Lakini Damian, umekuwa ni mtu ambaye unafanya muziki wa live band for a while na unafanya vizuri sana na unasifika sana, and of course sio kwamba wanakusifia bila sababu, unaua sana kwenye muziki ya live. So hebu tuambie, unafikiri ni kwa nini wasanii wengi sana swala la kuimba live ni gumu?
Investment na kama nilivyosema consistency. Hivi vitu vina wito kidogo, inabidi uwe na moyo wa kufanya mazoezi, kuengage na watu wanaojua kukushinda. Kama una kiburi pia na hutaki kujifunza, basi unadumaa, unakuwa mtu pale fulani kisubutu. But if you want to be sharp, basi unabidi ukutane na wataalamu nini wa kushape shape. Sasa hiyo ni kitu inahitaji extra energy, time, resources kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri uwezo wa mtu ni unaporudia kitu mara kwa mara, kutenga muda kurudia vitu mara kwa mara. They say practice makes perfect, but that's the only way to do it. If you choose to be a musician, then you have to perfect your vocals, skills, performances, appearances na vitu kama hivyo.
Lakini pia Damian Soul, hebu naomba utuambie kwako wewe mwanamuziki ni nani? Yaani tafsiri ya mwanamuziki ni nani? Hebu tuambie kwa sababu wewe unaujua vizuri sana muziki. So hili swali una uwezo wa kutujibia vyema na tukapata ujuzi mkubwa tu kutoka kwako. Who is an artist?
Kaka, hilo darasa hilo kama shule hiyo, hilo swali lako umeniuliza kidarasa sana, lakini hakuna formula kwenye mziki. Mziki it's a universal language, ni lugha. Mziki ni lugha ambayo inatumika kuwasiliana. Lugha iliyopangiliwa katika mpangilio maalum, ndio maana ukaitwa mziki. Yakiwa zaidi ya nje ya mpangilio maalum yanakuwa makelele. Kelele zote zinaweza zikawa kelele, na kelele zinaweza zikaekwa kwa mziki zikiwa zimepangiliwa kwenye ala. Umenielewa bana? Kwa hiyo mpangilio maalum ndio unaleta mziki, zile sauti hizo, i, a, i, zikiwekwa kwenye mpangilio maalum inatengeneza harmonic, inatengeneza rhythm, inatengeneza Kiswahili inaita mikongosio.
Mikongo sio, mikongo sio. Kwa hiyo bana, mziki ndio huo. Na ili uweze kujua mziki, huo mwanamuziki basi ujue mziki. Kujua tu kupangilia makelele katika mpangilio maalumu uweze kuleta maana. Aidha kuburudisha, kuhuzunisha, kufurahisha au kuinua mtu katika situation yake. Yeah, that's it.
Katika kauli ambayo umeirudia sana ni kwamba muziki una makelele. Makelele ni mengi kwenye muziki, muziki una makelele mengi sana. So hebu tuambie, unafikiri muziki huu una makelele? Yaani kwa nini unasema muziki una makelele?
Mimi sijui, wewe wasema. Wewe waonaje?
Mimi naona uko vizuri tu.
Fresh sana. Muziki wa siku hizi bomba. Bien.
Yeah.
Yaani noma.
Makelele kelele hapo.
Siyajui mimi, lakini makelele yapo. Ila ukiweka kwenye mpangilio maalum unakuwa muziki. Ndio cha msingi hicho. Tuondoke nacho. Let's stay positive.
Okay, basi sawa bwana, tumekuelewa vizuri sana na tumeelewa ni kwa sababu gani kwa upande wako unaona muziki una makelele. Lakini anyways, watu kama wanapenda makelele hivi kwa sababu wangekuwa hawapendi muziki ungekuwa haupo. Ila anyways, we move. Naomba utuambie kwa upande wako, kwa muda ambao umeijua Bongo Flava, kwa muda ambao umeiobserve, umeisoma game, unafanya pia muziki wa Bongo Flava, unaionaje game ya Bongo Flava kwa sasa hivi hapa Bongo?
Mimi niseme kwenye upande wa muziki bwana, Bongo Flava tuko vizuri. Hit songs nyingi nzuri. Muziki umezingatiwa viwango. Siku hizi watu wanafanya mixing kali, mastering kali. Access kwenye mambo ya kama sound vitu vipo, sio? And then nyimbo zetu zinavuka border, collaboration kubwa, collabs nyingi kubwa, local kutoka Bongo Flava na kufanya na stars tofauti wa nje ya nchi, wa nje ya bara la Afrika kwa maana Europe, America. Sijaona za Kichina tu, lakini so far tuna collaborate na Wachina kwenye mambo mengine ya kibiashara, sio? Which is not bad, it's good. Kwa hiyo Bongo Flava iko juu. Unapoongelea list sasa hivi ya tatu bora Afrika, basi Bongo Flava haikosi. Tatu bora ni kubwa sana. Ndio maana inaanzaga 1, 2, 3 ndio mchongo. 4 hizo zinakuwa yani sio, it's not that important. So tuko pale South Africa, Nigerians, Tanzania, they're leading the industry in a pop sound, yani popular music, trending nini nini kama hiyo.
And lastly, kuna kipindi tulikuona ulikuwa unasimamiwa na Mjerumani fulani hivi, alikuwa anakusimamia kama meneja wako, anafanya masuala mazima ya majukumu ya kimanager na nini, lakini kwa sasa hivi hatumuoni. Vipi? Biashara imeisha au ni nini kinaendelea haswa? Ungependa kutujuza pia?
Hapana, siwezi kuwa na mimi na manager wa kizungu huko uzunguni. Hapa na manager weusi tu. Watu wangu naodili nao weusi.
Okay, basi sawa, nafikiri watu watakuwa wamekuelewa vizuri sana kwa sababu walikuwa wanahisi maybe ni meneja ambaye anakusimamia na huku, yani itabidi awe front hata huku Bongo. So umeweka clear sana kwamba ni meneja wako ila wa huko masuala ya abroad, mambo ya international tena. Ni noma sana bwana. Lakini thank you so much for your time, Damian, na nikukaribisha tena sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Amsha mapo, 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 hapo cheza mako, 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 po. Amsha mapo, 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 po, cheza mako, hapo, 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 cheza mako, po.
Spotlight.
Baada ya kumalizana na Damian Soul, inakuwa sina la ziada, ila natakiwa tu niwaage. Sema nini? Ishara nyingi sana kwamba umetenga time yako kutucheki kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka mida fulani hivi ambayo ndio hii hapa inabidi sisi tu sign out. Na nitoa ishara nyingi sana kwa producer pia wa show Chucks, alikuwa hayupo. Ameniambia alikuwa na majukumu ya kikazi kidogo ambayo alimtoa nje ya Dar es Salaam, ila sasa hivi karudi na katisha sana, yuko nyuma ya kamera hapo anawakilisha. Lakini Victoria Charles pia kahusika kwenye upande mzima wa makeup, na kule TX kasimama Angel pamoja na Brian. Na hapa sasa hivi kinachofuata ni burudani juu ya burudani, kwa sababu kuna ngoma mbili tatu nataka mkazisikilize, alafu siku yako iishe vizuri na murwa kabisa, kwa sababu hilo ndio jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba una enjoy. Till tomorrow guys, and for now I'm out.
Spotlight.